Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza umeipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuboresha miundombinu ya sekta muhimu za kijamii ikiwemo sekta ya afya baada ya kuanza ujenzi wa hospitali ya rufaa yenye hadhi ya mkoa inayojengwa katika kijiji cha Bulamba kata ya Bukindo kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 25. Mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Ukerewe Maximilian Mabere ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na wanachuo wa chuo cha walimu Murutunguru kwa lengo la kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kupendekezwa na mkutano mkuu maalum wa chama hicho kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Ulikuwa ukizidiwa, imeshindikana hapa Ukerewe, inatakiwa upelekwe Mwanza, na safari ya kutoka Ukerewe mpaka Mwanza sio chini ya masaa 3. Alivyoingia madarakani Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja na ujenzi wa hospitali ya rufaa. Daktari Samia Suluhu Hassan anahakikisha na amedhamiria kwamba anapunguza vifo kwa wakazi wa Ukerewe. Hospitali ya rufaa yenye hadhi ya mkoa inajengwa katika kisiwa chetu. Kwa maana hiyo, mtu akizidiwa inatakiwa apewe rufaa, hawezi tena kupewa rufaa kwenda Mwanza. Tutakuwa tunatibiwa hapa hapa. Tutakubaliana kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan hana mpinzani, awe wa nje awe wa ndani, hana nini? Hana mpinzani. Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanamke wa karne.
Nchi yetu inaendelea kuwa na amani, utulivu na mshikamano. Leo tuko katika chuo hiki cha Murutunguru, chuo cha walimu, ambapo watoto hawa, wanafunzi hawa, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, anaendelea kutoa ajira mbalimbali za walimu. Sisi wenyewe ni mashahidi.
Makamu mkuu wa chuo cha ualimu Murutunguru Victor Mtagurwa ameishukuru serikali kwa kuboresha miundombinu ya chuo hicho ikiwemo kukijengea bweni moja lenye uwezo wa kubeba wanachuo 80 pamoja na kukiongezea vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Tangu aingie madarakani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, chuo chetu kimeshapata bweni kubwa. Mniambie linaitwaje? Samia. Tuna bweni linaitwa Samia. Ni bweni ambalo limejengwa kipindi chake, sio bweni tu, ni bweni la kisasa. Tuna madarasa 4 yaliyojengwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yako hapo nyuma yayo, hapo nyuma ya madarasa yale mengine. Yanasaidia sana kupunguza msongamano wa wanachuo katika darasa moja, lakini na kuendana na mtaala unaotaka wanachuo wao wachache katika kila darasa waweze kufundishwa kwa ufanisi zaidi. Hivi tunavyoongea, walimu wenzenu huko wanasubiria ajira zaidi ya 14,000. Walimu ambao wamemaliza hapa mwaka jana ni miongoni mwa hao wanaosubiri hizo ajira.
Kwa upande wake, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ukerewe Justin Mwizarubi amesema tangu serikali ya awamu ya sita iingie madarakani mwaka 2021 wilaya hiyo imekwisha pokea zaidi ya shilingi bilioni 11 za ujenzi wa miundombinu ya elimu.
Ni madarasa mengi sana yamejengwa kuanzia kipindi cha Uviko, madarasa ni mengi sana. Lakini sio hivyo tu, kuna shule nyingi zimejengwa, shule mpya. Kuna shule inaitwa Ukerewe Sekondari, ni shule ambayo ilikuwa ikitamaniwa kwa muda mrefu sana. Tulikuwa hatuna high school ambayo ni ya kipekee wilaya ya Ukerewe, lakini ipo. Na kuna shule nyingine inaitwa na Milembe Sekondari, ni shule mpya. Bukungu Sekondari ni shule mpya. Sisi tuseme tu wana Ukerewe, Mama Samia Suluhu Hassan hatuna deni naye, ila yeye ndo ana deni na sisi. Ule mpango ambao tulikuwa tukisikia sikia wengine tukiwa wadogo Kwamba kuna ujenzi wa daraja ambalo daraja letu hili linaweza likarahisisha maisha yote ya wana Ukerewe na litarahisisha huduma zote za usafirishaji katika wilaya ya Ukerewe na litaunganisha wilaya ya Ukerewe pamoja na mkoa wa Mara, ambapo muda wote watu wanapata shida sana kwenye kivuko, wanakaa muda mrefu, mazao yanaoza, watu wanashindwa kupata huduma kwa muda. Lakini pia hii itakuwa ni tiba ya kufungua wilaya ya Ukerewe. Ukishajenga daraja tu, hata uchumi wa watu wa Ukerewe utakuwa. Kwa hiyo sisi tunamuomba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa kupitia vyombo hivi vya habari, atusaidie sana anapoenda kutekeleza sasa awamu ya 2025 2030, atukumbuke wana Ukerewe kwenye swala la ujenzi wa daraja hilo ambalo litakuwa ni kiunganishi na uti wa mgongo wa wilaya ya Ukerewe kiuchumi.
Baadhi ya wanachuo ambao ni wanachama wa umoja wa vijana tawi la chuo cha ualimu Murutunguru, mbali na kuipongeza serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia kwa ujenzi wa miradi mbalimbali ya kimkakati, walikuwa na haya ya kuelezea.
Kwa mwaka wa fedha 2021 na 2022 tumeona fedha ya Uviko 19 imeweza kutolewa kujenga madarasa mbalimbali kutoka katika shule mbalimbali, ikiwa ni pamoja na chuo chetu cha Murutunguru kina haya madarasa pamoja na bweni. Pia tunaendelea kusema asante kwa sisi walimu. Tumeona katika mwaka wa Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa ajira 9800 kwa walimu. Kwa hiyo ninachopenda kusema, tusikate tamaa,